Bwana nipandishe. Kila mtu anyoshe tu mkono wake juu. Sing along with me. Nyosha tu mkono wako juu. Vivozi katele diskavila. Ye proda zikantele diala vilaya. Unaweza Bwana. Nyosha tu mkono wako juu. Meditate. Mwite tu Bwana ndani ya moyo wako. Jesus, you are merciful Lord. Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote. Ee Bwana, sing along with me. Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote. Ee Bwana nipandishe mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maumivu yasikie. Ee Bwana
Nipandishe.
Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote.
Ee Bwana
Yesu, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie. Ee Bwana nipandishe. Ee Bwana niinue kwa imani, nisimame nipande milima yote. Ee Bwana Jesus, Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande
milima yote. Ee Bwana nipandishe.
Thank you, we bless you, glorify your name Jesus. Asante Bwana majeshi ni kwa wakati huu na muda huu. Asante ni kwa ajili ya watoto wako. Asante ni kwa ajili wale ambao wamekuja mahali hapa. Na alika neema yako na kibali chako Yesu Kristo. Katika kona zote nne mtakatifu zikatawaliwe na uwepo wako. Nguvu zako Yesu zikatawale mahali hapa. Ni kwa maana unastahili sifa na ibada. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe chini ya jua Yesu.
Kama vile unaabudiwa mbinguni, mtakatifu wa amani, tunakuabudu na hapa duniani Jehova Shama.
Ndio Bwana.
Imidiwa, tukuka, heshimika Bwana, maana unatosha.
Ndio Bwana.
Nakataa kila malumbano ya anga.
Yes.
Nakataa kila vizuizi, malalamishi. Ninapinga katika jina la Yesu ikapate kushindwa.
Shindwe.
Roho tawala, tamalaki, inuka, angaza, maana unatosha.
Oh yes.
Asante kwa mamlaka na ukombozi wako.
Asante Yesu.
Jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninyoshe tu mkono wako hivi. Kama unampenda Yesu, nyosha tu mkono wako. Geukia jirani yako mwambie unapendeza. Geukia tu jirani yako mwambie unapendeza. Usiwe na wivu tafadhali. Kama anapendeza anapendeza, si ndio? Na kama hapendezi hapendezi. Lakini wale waliokanyaga katika ingia hapa wote wanapendeza. Amen. Hakuna asiyependeza mbele za Bwana. Amen. Hallelujah. Kwa majina naitwa Pastor Millicent Ondieri. Nampenda Yesu sana, ananipenda, amenitoa mbali. Namshukuru kwa wema wake na fadhili zake ambazo amefanya nifike mahali hapa siku ya leo. Kama sio yeye singekuwa mahali hapa. Kama sio kwa nguvu zake singekuwa mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia namshukuru kwa ajili ya nyinyi mliyefika mahali hapa. Mungu awabariki sana. Geukia tu jirani mwambie Mungu akubariki sana. Mwambie tamanio likatimike siku ya leo. Mwambie vizuri, tamanio lako hata mimi imeenda hivyo. Hiyo ni kama haikuwa kwa anga, si ndio? Mwambie tamanio lako likatimike siku ya leo. Kila ambacho ulikuwa unahitaji sana kwa Mungu, Mungu akakupea, si ndio? Mungu akubariki sana. Bishop wetu alikuwa ameenda nyumbani, alisafiri on Wednesday. Ilikuwa kuwa hapa siku ya leo, lakini hajafika kwa wakati. Haleluya. Lakini simtasikiza neno la Mungu leo hata kama hayuko. Ujue kuna wale wengine wakiona kuwa hayuko, ibada haikaliki. Haleluya. Wanawashwa wanajiambia wacha niende tu hapa mahali sikai. Haleluya. Umekuja kumwabudu nani? Umekuja kumwabudu nani? Bishop wao asiwe, tutamwabudu, si ndio? As long as ameacha mtu kwa madhabahu, tutamwabudu, si ndio? Mungu aabudiwe, kwa sababu kuna siku ambayo hatakuwa kabisa kwa maisha yako. Utamkimbilia nani? Si ni Mungu tu peke yake. Kwa nyinyi ambao mmekuja, Mungu awabariki sana. Kwa wale ambao wamesikia yuko wakaenda, Mungu na pia awabariki sana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Pastor, leo nina furaha. Nina furaha sana. Kuna mama yetu hapa, hakuna mtu mwenye anamjua. Na hakuna yule ambaye alimsimamisha ili akuje asalimiane, si ndio? Na mimi nataka kumsalimia. Akuje tumsalimie au atusalimie. Bwana Yesu apewe sifa. Najua hata nyie mmjui. Haya, kila mtu atengeneze makofi yake vizuri. Tengeneza tu makofi vizuri. Usiwe na wivu. Usiangalie mwenye unapigia ni nani, wewe tengeneza tu. Tengeneza tu. Haya, piga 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 piga. Piga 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 piga. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kuja hapa mama, kuja, kuja tu hapa. Mungu akubariki sana. Nani anamjua huyu? Tujasema wewe. Nani anamjua? Wewe, mimi sijaongelelea wewe. Nani anamjua? Wewe najua unamjua. Mwingine? Mwingine? Wewe wachana na hiyo, sijasema wewe. Oh, kuna watu wengi sana wakujui mami. Jitambulishe tu, karibu kwa haya madhabahu ya Neema Harvesting Ministry. Mungu anakupenda sana. Karibu tu wasalimie.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Florence Kamuya.
Amen.
Mimi ndio mama Beshi.
Amen.
Nimefurahia siku ya leo. Nimebarikiwa na neno la asubuhi na nikafurahia sana.
Amen.
Kenye nasema ni Mungu tu awabariki.
Amen.
Na muendelee hivyo tu na hiyo maombi. Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Nimefurahia sana.
Amen.
Asante.
Pigieni tu yeye makofi. Karibu sana mami, karibu sana. Mpigie mpaka aketi chini. Pigie sana mpaka aketi chini. Amen. Mama huyu anajua kukaribisha sana wageni. Wale ambao tulienda huko mko wapi? Watu mkono wako kama ulienda huko. Tulikaribishwa vizuri. Tulikaribishwa. Tukakula, tukashiba. Ai. Mtengeneze ingine. Inaweza kuja tena. Unaweza olewa tena mara ya tatu ama ya nne. Tuweke pete paka zijae kwa mikono. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tulifurahia sana tulipofika kule. Tulisherekea. Mambo ilikuwa sawa, ilienda sawa. Mungu ambariki sana. Mungu aendelee kubariki ndoa yako. Mungu aendelee kubariki watoto wako wote, na wote pia wakakuwe na ndoa mzuri kama yako. Wasiwe na ndoa ya kwenda huku na huku. Wacha Mungu awabariki. Amen. Hallelujah. Kama vile nimewaambia, naitwa Pastor Millicent Ondieri. Niko chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Andati, yeye ndiye amenilea. Amenilea kuanzia kitambo. Sikuwa namjua Mungu vizuri. Kuna pale ambapo nilikuwa najua na kuna pale ambapo sikuwa najua vizuri. Lakini kupitia kwa mikono yake, kupitia kwa mafundisho yake, kupitia kwa maelekezo yake, ameweza kuniwezesha siku ya leo nikasimama mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Inua tu mkono wako useme pia wewe siku moja utafika. Ongea tu na imani, siku moja nitafika. Sema hivyo. Siku moja nitafika. Usiwe na kinyongo ndani yako, kwa sababu hata ukiongea ukiwa na kinyongo hautafika. Unajisumbua. Ni kama unaalika shetani saba ndani yako. Inua tu mkono useme siku moja nitafika. Sema kwa imani, siku moja nitafika. Amen. Mungu awabariki sana. Siku ya leo tunaenda kusoma kuhusu, naenda kuwapa tu himizo kidogo tu kwa muda mchache, si mrefu sana. Demu yetu ya siku ya leo inasema ya kwamba Mungu ageuze maumivu yako kuwa ushuhuda wako. Mungu ageuze maumivu yako kuwa ushuhuda wako. Sometimes watu huwa wanapitia mambo mazito sana katika maisha yao, mpaka wanaanza kujiuliza, kwani mimi nilikuja duniani kufanya nini? Umeomba kwa muda mrefu sana, umefuata sheria za Mungu sana, lakini unapata maisha yako yako pale pale, hayajawahi songa mbele. Kazi inarudi nyuma na inabaki tu pale. Siku ya leo Mungu ameniambia nikuje niwaambie kwamba maisha yako inaenda kubadilika. Yale yaliyokuwa mazito yanaenda kuwa mepesi siku ya leo. Yale magonjwa yaliyokuhangaisha kwa muda yanaenda kuisha siku ya leo. Lile tatizo lililokuwa nzito ndani ya maisha yako linaenda kuisha kwa siku ya leo. Hakuna silaha inayofaulu katika maisha yako. Mungu mwenyewe aliyesema hakuna itakayofaulu ndani ya maisha yako. Kama yeye hajaweka muhuri, basi hakuna mwanadamu yeyote anaweza akaweka muhuri ndani ya maisha yako. Kama yeye hajasema ndio, basi hakuna mwanadamu yeyote anaweza akasema ndio. Akishapanga maisha yako, hata yaanguke, yaende, yapande, yashuke, mpaka ile siku ambayo atasema kwamba siku yako imefika. Mganga mchawi amke, nani amke, aseme nini, hakuna atakayefaulu hiyo siku kukuangusha. Baraka yake ikishafika, imefika. Haleluya. Siku ya leo tunasoma kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana 16 mstari wa 21. Yohana 16 mstari wa 21.
Kitabu cha Yohana 16 mstari wa 21. Mungu anageuza maumivu yako kuwa ushuhuda. Kuna yule ambaye amepata?
Yohana 16:21. Mwanamke azaapo ana huzuni kwa kuwa saa yake imefika. Lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa kwa mtu ulimwenguni.
Bwana Yesu apewe sifa. Rudia tu hayo maandiko kila mmoja aweze kusikia.
21.
Inasema vipi?
Mwanamke azaapo ana huzuni kwa kuwa saa yake imefika. Lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo mwanamke anaenda pale ako katika labor room. Haleluya. Huo wakati unapata analia sana. Anabaka anaambia Mungu nichukue mimi nimechoka. Analia sana mpaka anamwambia Mungu sasa usipokuja sasa mimi nitajiua, nitaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ule uchungu unafanya ananena maneno mazito ndani ya maisha yake. Ule uchungu unafanya anakiri dhambi zake zote hapa duniani. Haleluya. Wakati ambapo anaumwa, wakati ambapo anageuka hapo, anatubu sana, anaongea maneno mazito, anaambia Mungu, kwani umeniwacha? Mungu wangu uko wapi? Haleluya. Lakini kuna huu muda ambao unafika, mtoto anatoka sasa. Wale ambao wamekuwa na watoto wanajua hiyo. Mtoto anapotoka, akitoka tu unapata kuna hata uchungu mahali popote. Haleluya. Unasahau kile kitu ambacho ulikuwa unapitia in 2 minutes back. Haleluya. Hivyo hivyo kwa mtu kama wewe mahali hapa, umepitia mambo mengi sana ndani ya maisha yako. Umepitia dhuluma mingi sana kwa wanadamu. Watu wamekuita majina sana kule nje. Umepitia mengi katika familia yako. Mpaka inafika wakati unasema ya kwamba Mungu wewe kwani umeniacha? Inafika wakati unaambia Mungu, nilikukosea nini? Mbona basi ukaruhusu nikuje hapa duniani? Ni kwa sababu ya yale mapito ambayo unapitia. Ni kwa sababu ya yale mambo ambayo unaingia ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku ya leo Mungu anasema anageuza kilio chako kuwa furaha. Mungu anageuza kilio chako kuwa furaha. Bwana Yesu anageuza kilio chako kuwa furaha. Pale ambapo ulikuwa unalia sana, pale ambapo ulikuwa umefinyiliwa, pale ambapo ulikuwa unakwazwa, Mungu anaenda kugeuza. Wengi walikucheka wakanena wakasema kwamba ustahili. Wengi walisema ya kwamba huyu huwezi enda mahali. Mungu anasema ya kwamba anabadilisha siku ya leo. Kuna yale machungu ambayo unapitia hata ukiwa kwa ministry. Kuna yale machungu ambayo unapitia ukiwa kwa ndoa. Kuna yale machungu ambayo unapitia ukiwa pale barabarani. Hauwezi jua. Kuna yale ambayo unapitia ukiwa hata kule kazini. Kazi inapanda inashuka chini. Umejaribu kutoa masadaka hata katika madhabahu ya Bwana lakini haiendi. Mungu anasema siku ya Bwana anabadilisha historia. Mungu anabadilisha historia katika maisha yako, anabadilisha katika anga yako, anabadilisha. Zilizopotea zinarejeshwa. Ugumu iliyo ndani yako unaondoka. Hakuna silaha itakayofaulu ndani ya maisha yako. Haleluya. Umekuja siku mbili katika huduma, ama umetoka huku umeenda nyumbani ukiwa umefilisika. Maisha yako yalirudi chini.
Kwenye wanakuambia ya kwamba wewe hujawahi hata inuka. Tulijua ya kwamba utakuwa tu hapo. Tulijua ya kwamba wewe hatuwezi kutegemea. Hadi kwa mahesabu za kwao hawakuweki ndani. Wanaona ya kwamba wewe haustahili katika hiyo familia. Wanaona ya kwamba wewe hustahili katika maisha yao. Mpaka wakihesabu watu wanahesabu watu wengine, lakini jina lako hawalitaji. Siku ya leo nakutangazia ya kwamba watataja jina lako, watakutaja katika vikao, watasema ya kwamba unastahili, watasema ya kwamba wewe ni mkubwa, watasema ya kwamba unaenda mbali. Huo uchungu unaenda kuisha, huo uchungu unaenda kuisha, huo uchungu unaenda kuisha. Yeye aliyesema atashuka na atakutendea makuu. Haleluya. Wakati ambapo mama anazaa, unasikia ni kama sio wewe. Unasikia ni kama unaumwa sijui wapi, ujielewi kabisa. Katika maisha yako unapata maisha ni magumu. Umetafuta hii kona haupati, umeenda kona nyingine haupati, mpaka wale marafiki wameanza kujitenga. Unabakia tu wewe uko peke yako. Unajikuta kwamba ukakona tu moja wewe peke yako, hakuna mtu ambaye anaweza kusaidia. Mungu anasema anaenda kugeuza. Yesu anaenda kugeuza. Roho anaenda kugeuza. Baba anageuza. Wewe mkubali tu ageuze. Wewe kubali tu ageuze. Kubali ageuze katika anga yako. Kubali ageuze ndoa yako. Kubali ageuze nyumba yako. Kubali ageuze watoto wako. Kubali ageuze kazi yako. Yes. Piala liproda zika telediska vila. Jesus. Hakuna tatizo lisilo na mwisho. Hakuna tatizo katika hii dunia. As long as you live, uko hapa duniani. As long as ulizaliwa na uko hapa duniani, hakuna kitu permanent katika maisha yako. Hata liwe nini, hakuna kitu permanent. Hallelujah. Mtu asikudanganya tutaishi hivi, hapana. Wasiseme ya kwamba wewe utaishi hivyo. Wewe hautaishi hivyo. Wewe sio wa kawaida. Wewe umeitwa. Wewe ni wa Mungu. Jinsi umekuja mahali hapa, wewe ni wa Mungu. Jinsi umefika mahali hapa, wewe ni wa Roho. Atakuinua. Haleluya. Nakumbuka historia moja ya Penina na Hana. Penina alipopata mtoto, alipojua kwamba ana uwezo wa kupata watoto, na alikuwa kijakazi wa Hana. Haleluya. Alianza kutesa sana Hana. Alisukuma sana Hana. Alimpea mateso ya moyo. Hana akajichukia. Akaona ya kwamba yeye hawezi. Lakini Penina hakujua ya kwamba yule Mungu ambaye Hana amebeba ni Mungu ambaye hajai kudisappoint. Hajawahi disappoint mtu yeyote. Alimsukuma Penina akaingia kwa maombi. Na Penina alipoingia kwa maombi, Hana alipoingia kwa maombi, hapo ndipo Mungu alisikia kilio chake. Hiyo kusukuma ambaye Penina alisukuma Hana, alimsukuma mpaka kwa ukuta, lakini Hana hakuchoka. Aliendelea kumwomba Mungu. Aliomba Mungu sana. Hakika Mungu aliweza kutenda katika maisha ya Hana. Na ile baraka ambayo Mungu aliachilia ni baraka ambayo Penina hakujua ya kwamba inaweza kuwa baraka kubwa hivyo. Haleluya. Penina mocked Hana sana. Aliona kwamba yeye hawezi. Aliona kwamba sasa yeye ndio mama wa nyumba, kwa sababu tu anaweza akapeana kiumbe, kwa sababu anaweza tu akatoa mtoto akaweka kwa nyumba ya wenyewe. Akaona ya kwamba huyu ambaye wa hii nyumba sio wa maana. Haleluya. Lakini Mungu wa ishara alikuja akaonekana katika nyumba ya Hana.
Alifuta machozi akampatia mtoto anaitwa Samueli. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto ambaye alikuwa na baraka, mtoto ambaye alikuwa na amani, mtoto ambaye alikuwa na anointing, mtoto ambaye alikuwa na nguvu duniani, mtoto ambaye alikuwa ni mfalme. Ile baraka yako inakuja. Unaweza kuwa unapitia mapito mazito, lakini ni msukumo ambao unakupeleka kwa baraka zako. Shida zingine sio tu ati ni shida za mabaya, hapana. Shida zingine si ati zimesukumwa tu ati na shetani, hapana. Kuna zingine zinakusogeza, kuna zingine zinakusogeza katika baraka yako, kuna zingine zinakusogeza katika mali zako, kuna zingine zinakusogeza katika ufalme wako, kuna zingine zinakusogeza kwa maisha yako mema, kuna zingine zinakusogeza kwa watoto wazuri. Haleluya. Livoshika telediska vila kihala sitihala. Usiwahi choka. Wewe tia bidii. Tia tu bidii. Kosa kabisa. Wachana nao wacheke. Wameruhusiwa kucheka. Wacha wakuseme vibaya. Imeruhusika. Kwa sababu wao ndio wanatengeneza ushuhuda wako. Wanakutengenezea ushuhuda. Jinsi wanakucheka vivyo tu, ushuhuda unatengenezeka. Jinsi wanaongea vivyo, ushuhuda unatengenezeka. Jinsi wanaweka vikao, ushuhuda unaongezeka. Jinsi wananena vibaya, ushuhuda unaongezeka. Wataona ukiwa. Unaweza onekana kiumbe dhaifu machoni pa wanadamu, kwa sababu mwanadamu hakujui. Mwanadamu hakujui. Mtu anayekujua vizuri ni Mungu mbinguni peke yake. Napenda kuambia watu hivi, amesema ya kwamba yeye anakujua kabla ya mzazi wako kukujua. Alisema ya kwamba katika maandiko yake yeye alikutambua kabla ya mtu yeyote kukutambua. So kama yeye anakujua, huyu mwanadamu ambaye amezaliwa nyuma yako, wachana na yeye aongee, wachana na yeye akumbuka, wachana na yeye anene, wacha waeke vikao, wacha wazungumze. Utakapoinuliwa wote watashangaa, watakuwa wanaongea eti alikuwa mahali hapa, watakuwa wanaongea eti alikuwa mahali pale. Mungu amemuinua. Unashtuka nini? Kwa ajili ya maongezi yao. Mwanamke amekuacha, mwanaume amekuacha, unashtuka mpaka unashindwa kukuja kanisani. Unasema ya kwamba jua yuko niko mimi ni mdhaifu. Mwanaume ambaye umepata hapa duniani ameumbwa hujaishi na yeye. Mwanamke ambaye umepata hapa duniani ameumbwa hujaishi na yeye. Unashindwa kuabudu Mungu kwa sababu ya mwanadamu. Wewe acha ujinga. Ambia jirani wacha mchezo wewe. Ambia jirani wacha mchezo. Wewe ambie tu jirani acha mchezo. Hata wewe huna mume utaenda. Amesema yako mbinguni utaingia peke yako. Hautaingia na mwanadamu yeyote mbinguni. Ni wewe na wewe peke yako. You and you alone. No man shall follow you. Utaenda peke yako. Hata wasikie wivu. Mbinguni unaingia peke yako. Huyo mume wako hatakujua, mke wako hatakujua, watoto wako hatakujua. Wewe mwabudu Mungu. Yeah. Umepatana na jirani Nairobi ameanza kukuhangaisha. Wewe umepata mtu jirani Nairobi amekwambia maneno mbili peke yake, unakaa nyumbani unashindwa kuja kanisani. Who are you? Are you Christian? Wewe ni Mkristo. Umekuja Nairobi umekutana na mwanaume ati anakuheart break, unakosa kwenda kanisani. Who are you? Umebeba nini? Wacha nikwambie, Mungu ana nafasi yake ndani yetu, yeye peke yake. Nafasi ya Mungu haichanganyiki na nafasi za mapenzi. Nafasi ya Mungu ni ya Mungu, ya Mungu ni ya Mungu. Tenga nafsi ya Mungu mahali pake. Wacha kuchanganya Mungu na mapenzi ya dunia.
Ya dunia ikishindikana, we basi kuja hapa duniani, kuja hapa hivi, tafuta ya Mungu jio, hiyo ndio itakupeleka tu. Haleluya. Machungu ya mwanadamu isifanye ukashindwa kuenda mbele za Bwana. Najua inauma. Heartbreak inauma sana. Lakini hujai heartbreakiwa na Mungu. Hujai nyamazishiwa na Mungu. Unajaribu kuomba aneni. Unajaribu kumuita aitiki. Siku ambayo utagundua hiyo ndio heartbreak mzito, hutawahi kaa mbali na Mungu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu amenena jambo hapo, umeshindwa kuja kanisani. Hata siendi hiyo kanisa yake. Nenda kanisa yake kufanya nini? Na venye anaongea vibaya. Yeye ameitwa tu. Wewe unaelekezwa tu. Yeye ni kuita ameitwa. Lakini yule ambaye anaitana hayuko hapa. Anayeitana ako mbinguni. Anayebadilisha ako mbinguni. Anayetengeneza ako mbinguni. Mwenye mwili wako ako mbinguni. Huu mwili utaisha. Tengeneza roho yako. Haleluya. Yes. Wengi wa kazi inakosa, inaanguka, inakataa kuendelea. Nasikia mtu, wacha nipeleke nijaribu. Wacha nijaribu haya madhabahu. Nipeleke sadaka yangu katika hayo madhabahu nione kama hii kazi itaendelea. Umeleta sadaka kwa madhabahu, kazi inaendelea kuanguka. Umeenda katika madhabahu mengine, kazi bado inaanguka tu. Unazunguka madhabahu kama 7, kazi bado inaanguka. Haujui kile ambacho kinakuuma ni nini. Mungu anangoja umtafute kwanza. Ndio kazi inuke, anangoja umtafute. Ndio kazi inuke, anangoja umtembelee. Ndio kazi inuke, anangoja kwanza umuite. Ndio kazi inuke, ni yeye tu atainua. Lakini umtegemee kwanza. Mtegemee yeye kwanza. Wacha kwenda kujaribu. Ingia kwa Mungu kabisa. Wakikukataa, kaa kando. Wacha kujipendekeza kwao. Huyu ni mtu. You can imagine huyu ni mtu umepata hapa. Anakupatia stress. Hayo maumivu yanajaa ndani yako mpaka huwezi enda kwa Mungu, unajificha. Unakaa siku 5, miezi, mamiezi na miaka. Hapo ndipo unapata watumishi wa Mungu wanaanguka. Unapata wengine wameenda wamekuwa walevi. Unapata wengine wameenda wamekuwa watu ambao wanafanya anasa za dunia. Ni kwa sababu ya mitego tu kidogo hapa madhabahuni. Haleluya. Mungu anasema mwisho wa furaha, mwisho wa machozi ni furaha. Unapotoka kwa machozi, tegemea tu furaha yako iko mahali fulani. Kuna mahali unapofika unapata mlima ni mzito, unapata mabonde yamejaa, lakini usichoke. Ingia ndani ya mabonde, ambia Mungu nakuja. Wewe ambia Mungu ningoje, mimi ndio huyo nakuja. Katika huo mlima pasua katikati, enda. Ambia tu Bwana natembea, mimi nakuja. Usichoke kuenda. Wewe tembea, ng'ang'ana, pita katikati yao. Waache wakizungumza, waache tu wakinena, wewe penya ndani yao. Waache wakae jinsi wanataka, lakini wewe tafuta Mungu. Mwisho wako ni mwema kuliko mwanzo wako. Heri uanze na hiyo kilio lakini umalize vizuri, kuliko uanze na furaha alafu umalize vizuri. We kubali tu kuenda. Kubali tu kuenda. Wacha Mungu akuinue. Wacha Mungu akutetee. Wacha Mungu akubariki. Hiyo kazi yako usichoke. Wacha ibariki. Wacha siku ifike ukiwa hapo. Hallelujah.
Yesu anaweza. Kuna la kumshinda. Kuna la kukushinda. Kuna la kukushinda. Elohim, El Shaddai, Shama. Kuna la kukushinda. Kuna la kukushinda. Kuna la kukushinda. Elohim, El Shaddai, Shama. Yesu. Oh, kuna la kukushinda. Kuna la kukushinda. Kuna la kukushinda. Elohim, El Shaddai, Shama. Kuna la kumushinda. Kuna la kukushinda. Kuna la kukushinda. Elohim, El Shaddai, Shama. Nini namshinda? Nini namshinda? Uliza tu jirani, nini nashinda Mungu? Hakuna ya wasiowezekana. Yesu wangu. Hakuna ambalo Mungu hawezi. Hapa duniani ukimwaminia ni yeye. Ni yeye katika maisha yako. Usiruhusu watu wakakuja katika maisha yako wakakuangamiza. Usiruhusu. Wacha tu huo uchungu tu uume. Wacha tu kuume tu kabisa. Lakini mwisho wake utapata furaha. Hakuna ya wasiowezekana. Hakuna ya wezekana Mungu. Hakuna la kukushinda. Elohim, El Shaddai, Shama. Mstari wa 22.
22. Basi nyinyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye.
Haleluya. Yesu Kristo anasema aje? Anawaambia wanafunzi wake kwamba basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Wakati wa Mungu wa kukubariki ukifika, umefika. Wakati wake ukifika, umefika. Siku ya Mungu ikifika katika maisha yako, imefika. Hakuna yeyote atakayezuia wakati wa Mungu. Akisema ni siku ya leo, ni siku ya leo. Akisema ni kesho, ni kesho. Akisema ni sasa, ni sasa. Wanadamu wanaweza ona kwamba amekufinyilia sana. Wanaweza ona ya kwamba amekufikisha ukuta, lakini siku yake ikifika, imefika. Siku yake ikiwadia, imewadia. Anasema furaha yako hakuna mwanadamu atakayeiondoa. Hautalia katika mwisho wako. Kicheko chako kitakuwa mpaka mwisho. Haleluya. Furaha yako itakapofika, siku yako ya baraka itakapofika, Siku yako ya kupewa za kwako itakapofika, yule mganga aliyechukua za kwako hataweza, atalia peke yake. Wale maadui walionena watatoa ushuhuda. Furaha ya Mungu itakapofika katika maisha yako, hakuna yeyote atakayesema ama atakayesimama mbele yako. Watesi wako watalia, maadui watalia, watashindwa mahali pa kujificha, watashindwa mahali pa kuenda, watashindwa mahali pa kupitia, watapenya lakini hawataweza. Wale wanaokuwazia mabaya watatafuta njia, watatafuta kuroga, watajaribu kuweka madawa barabarani, watajaribu kukuziba, lakini Mungu atakupitisha katika hayo madawa, utapenya. Akishasema ndio, hakuna wa kupinga. Akishasema ndio, hakuna wa kupinga, utapenya. Wape nafasi. Ni kwa muda tu, ni kwa muda tu. Kwako inaweza kuwa miaka mingi sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu sio miaka mingi. Kwa Mwenyezi Mungu siku 50 ni dakika 2 kwake. Siku 40 ni dakika 2 kwake. Watakuwa wanafikiria wamekuweka chini, kumbe hiyo siku ndio siku yako ya kuamuka. Wataona ya kwamba wamefinyilia talanta yako, kumbe hiyo siku ndio Mungu anakubariki. Wataona ya kwamba wamefunga baraka zako, kumbe hiyo siku Mungu anakubariki. Wataona ya kwamba wamefunga tumbo, hiyo siku Mungu anafungua, Roho anafungua, hautafungwa tena. Hizo vivuli ndani ya ndoa yako, hizo vivuli ndani ya maisha yako, hizo vivuli ndani ya kazi yako, hizo vivuli zinazotembea usiku na mchana katika ndoto yako zinakuwekea limitation. Siku ya leo natoa, sema natoa, sema natoa hizo vivuli, natoa, toa, sema natoa maagano, natoa roho za giza, natoa waliokufa, natoa. Amen. Akisema ndio, wewe ni nani upinge? Amesema vizuri sana katika maandiko yake, eti anapofungua mlango hakuna mwanadamu anaweza kaufunga, na anapofunga mlango hakuna mwanadamu anaweza kaufungua. Siku ya leo anafunga hiyo kazi ambayo iliwekwa mbaya, anakufungulia kazi mzuri, anafungua kazi mzuri. Ndoa yako iliyokuwa chafu anabadilisha, anaweka ndoa mzuri. Kazi yako iliyo mbaya anabadilisha hiyo kazi, anakupa kazi nzuri. Katika maisha yako kumekuwa na magonjwa tofauti, anabadilisha mwili wako, anabadilisha mwili wako, anabadilisha mwili wako. Mume wako alikuwa mlevi, anabadilisha huo mume, anabadilisha mume, anabadilisha historia katika. Uko na watoto wa kusaidia, Mungu anabadilisha hao watoto. Watoto wako hawana hata school fees, Mungu analeta school fees. Mungu analeta school fees. Nyumba zenyu zimefungwa, hujui uanzie wapi. Milango zinafunguka siku ya leo, zinafunguka. Hizo zilizofungwa zinafunguliwa siku ya leo. Hayo malango yaliyofungwa yanafunguliwa siku ya leo. Kila maagano walioweka, hiyo maagano inaondolewa. Kila vizingiti iliyowekwa, hizo vizingiti zinaondolewa. Kila magonjwa uliorushiwa, hayo magonjwa yanaondolewa. Kila maroho uliorushiwa, maroho za ushago, maroho za mababu, maroho za manyanya, siku ya leo zinaondolewa, zinaondolewa. Sema zinaondolewa, sema zinaondolewa, sema zinaondolewa katika. Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida.
Amesema katika kitabu cha Yeremia mstari wa 29:11 ati mipango ambazo anazo kwako ni mipango miema, sio mipango mibaya. Anakupangia mazuri, lakini kuna mtu mahali amekaa anasambaratisha maisha yako. Kuna mtu mahali amekaa anaongea kuanguka kwako, lakini Mungu katika kiti cha enzi anaongea kupaa kwako. Katika kiti cha enzi yeye anasema kwamba utainuka. Kesho unainuka, leo unainuka, wakati huu unainuka, siku ya fulani unainuka. Mungu ananena katika kiti cha enzi, anasema unainuka. Wakipanga kuanguka kwako, Mungu anapanga kuinuka kwako. Wakipanga kuanguka kwako, Yesu anapanga kuinuka kwako. Katika Yeye tu ndiye anainua. Mwanadamu asiwahi kudanganya, anaweza kuinua. Eti mairisi watakupea mairisi siku ya kwanza, ukae nayo siku ya pili, uweke katika kazi yako, siku ya tatu mairisi ziishe. Lakini Mungu anapoingia ndani ya kazi yako, kazi inaendelea kupanda, kazi inaendelea kuenda, kazi inaendelea kupaa. Mungu akiingia ndani ya ndoa yako, ndoa inaendelea kuenda. Wao wakiweka mairisi, Mungu anapanda mbegu. Wao wakiweka mamawe, Mungu anapanda mbegu. Mungu anainua roho yako, anainua watoto wako, anainua mume wako, anainua familia yako. Katika familia ni wewe utajulikana, na waliokutega hawatajua ukiinuka. Ni Mungu tu ndiye anaweza. Ni Mungu tu anaweza. Wanene wakose kunena, wakutenge wakose kukutenga, utazidi kuenda. Ulale njaa wiki moja, utaenda. Akijua kwamba atakufikisha, yeye anajua mwisho wako. Wasikudanganye ya kwamba amekuroga eti hautafika kesho. Kama Mungu hajaweka muhuri, basi wewe jua utasonga, wewe jua utapita, wewe jua utafika kesho. Uko na miaka 70 ya kuishi hapa duniani, wewe jua utaenda. Mganga asikatize maisha yako, maadui wasinene vibaya, usikate tamaa eti ni kwa ajili wamesema. Wewe zidi kusonga, zidi kuenda, zidi kuinuka. Waache wakiongea, wewe enda, wewe inuka. Watagutuka wapate hauyuko tena. Mimi huwa nafurahia sana mtu akiniongelelea, nafurahianga sana. Kwanza nipate kuna wale wamekaa kama watano, najua ya kwamba hizo ni baraka tano. Ule akiachilia maneno baraka, anasukuma maneno mabaya, Mungu naye hapo katikati anakatiza, anageuza laana inakuwa baraka, anageuza laana inakuwa baraka. Wakiachilia laana, Mungu anayegeuza. Wakiachilia midomo michafu, Mungu anageuza. Roho anageuza. Hakuna silaha itakayofaulu katika maisha yako na Mungu hajanena. Kuna la kukushinda, kuna la kukushinda, kuna la kukushinda. Elohim, El Shaddai, Shama. Kuna la kukushinda, kuna la kukushinda, kuna la kukushinda. Elohim, El Shaddai, Shama. Ni Mungu wa yasiyowezekana. Ni Mungu wa yasiyowezekana. Yeye ni Mungu wa yasiyowezekana. Elohim, El Shaddai, Shama. Yes. Ni Mungu wa yasiyowezekana. Ni Mungu wa yasiyowezekana. Ni Mungu wa yasiyowezekana. Elohim, El Shaddai, Shama, sema hakuna,
Hakuna la kukushinda.
Hakuna la kukushinda. Hakuna la kukushinda. Elohim, El Shaddai, Shama, hakuna la kumushinda. Hakuna la kushinda huyu Baba. Akisema ndio ni ndio. Akiweka tik ni tika. Akisema anaondoa anaondoa. Kama ni magonjwa anaondoa. Kama ni visirani anaondoa. Kwa yule ambaye anaamini Mungu, hata mambo yawe mazito, hawezi tetemeka, kwa sababu anajua kwamba ako na Mungu, kwa sababu anajua yule ambaye amekaa ndani yake ni mkubwa, kwa sababu anajua kwamba yule ambaye alimleta hapa duniani ana sababu. Meshach, Shadrach na Abednego walirushwa ndani ya moto, lakini hawakutetemeka. Hawakusema ya kwamba ameshindwa. Wao walienda, walipokuwa wakichungulia, wakifikiria kwamba wanachomeka, hawalipata wakiwa wanne. Mungu wako upande wako, Yesu wako upande wako, Roho wako upande wako, Yesu wako upande wako. Danieli alitupwa ndani ya shimo, wakafikiria ya kwamba simba atamumaliza, lakini siku hiyo hawakupata Danieli akiwa amelaluliwa. Amepata kwamba Danieli ni rafiki ya simba. Yeah! Mungu wako upande wako, Roho wako upande wako, usichoke. Yes. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Maserafi, malaika, makerubi mbinguni usiku na mchana wako tu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Eti wewe ndio uishi, ndio upokee maisha mazuri, ndio uishi familia mzuri. Mungu akubariki. Usiwe wa kulia, usiwe wa kuhangaika, usiwe wa kuteseka. Wasikufinyilie. Wakirusha, Mungu anageuza. Wakirusha, Mungu anabadilisha. Hiyo historia inatupiliwa mbali. Mungu anaandika ingine, anaandika ingine, anaandika ingine, anaandika ingine, anaandika ingine. Hicho kitabu cha shida Mungu anakiondoa, anakupa kingine, anakupa kingine katika mimi Mungu ameniandikia kitabu. Hata wewe ukiona nikitembea hivi, si unaona nimebadilishiwa kitabu. Kitambo nilikuwa natembea nikijificha. Nashindwa huyu mbwana ananiangalia. Lakini nashukuru Mungu. Mimi mwenyewe ni ushuhuda. Nikisimama mahali hapa kwa sababu najua alinibariki, nina imani nanyi mtabarikiwa. Kwa sababu aliniinua, nina imani nanyi mtainuliwa. Kwa sababu alinipa ambazo sikuwa nazo, nina imani nanyi mtapewa. Hata uko ulikuwa unataka gari, uko unataka kujenga, uko unataka watoto, kama alinibariki nanyi mtabarikiwa. Usichoke kumwabudu, usichoke kumuita, usitegemee mwanadamu yeyote, usitegemee mchungaji. Kuna siku mbili unaweza nipata, siku mbili unikose. Leo unaweza onekana, kesho nikakosa kuonekana. Wewe mtegemee Mungu. Yeye anayesema ana mipango mema kwako, mtegemee yeye. Usitegemee mama yako, usitegemee baba yako, usitegemee wachungaji. Tegemea Mungu. Yeye ana uwezo wa kukuinua, ana uwezo wa kukubariki, ana uwezo wa kukupea, ana uwezo wa kukutakasa, ana uwezo wa kufuta machozi. Yes.
Ana uwezo wa kila kitu. Mimi huwa naambia watu, napenda kuambia watu, do you know kuna ufunuo ambaye nilipata. Mungu akanielezea kwamba unajua ulikuwa wapi? Ulikuwa na mimi kabla utoke kwangu. Mimi nilikujua zaidi. Ulikuwa na mimi. Yaani mimi nilikuwa na Mungu. Kabla ya Mungu kunipea huu mwili ambao ninao hapa duniani, nafsi yangu ilikuwa na nafasi kule mbinguni. Ole wako wewe uliyepewa mwili ukakuja ukaribu nafsi yako ni kwa ajili ya vitu vya dunia. Ukakuja ukaribu nafsi yako ni kwa ajili ya matatizo ya dunia. Wewe tunza nafsi, tunza nafsi ili itakaporudi iwe ina nguvu sana. Usitake nafsi legee, usitake nafsi legee. Huu mwili utachapa, lakini nafsi inafaa ilegee, inafaa irejee mbinguni, bali sio jehanamu. Tunza nafsi yako. Usifanye maadui wakakuteketeza, wafanye upeleke nafsi yako jehanamu. Unajua kuna ule mtu ambaye anaweza fanya nafsi yako ipeleke jehanamu, ila hali nafsi yako ni ya wapi? Nafsi yako ni ya wapi? Kwa sababu ilitoka wapi? Nafsi yako ilitoka mbinguni. Nafsi yako si ya hapa. Huu mwili tu ndio wa hapa. Adamu alipotengenezwa, alitengenezwa na udongo, lakini ndio apate pumzi. Pumzi ilitoka wapi? Pumzi ilitoka wapi? Mbinguni. Pumzi ilitoka mbinguni. Alitengenezwa na hii mchanga, lakini pumzi ilitoka mbinguni. Kwa huu unaweza isha. Ukiambiwa funga, we funga. Huu ni wa kuisha. Kuna ule wa kuishi sasa. Kuna zile baraka ziko mbele yako ambazo hujafikia. Kuna yale ambao hujafikia bado. Amesema ya kwamba vile ambavyo vyote vilivyo hapa duniani ni vya nani? Ni vyetu sisi wa Kristo. Vyote, hiyo mali yote. Lakini shetani ana akili sana. Unapata anafundisha wafuasi wake vitu za kimbingu, na wafuasi wanafuata kabisa hizo vitu vya kimbingu. Unapata wako na nguvu ya kuaccess mali ambazo Mungu alisema kuwa ni zetu. Lakini sisi wa Kristo tukiambiwa kwamba kesho nataka uende fungo siku 2, siku 3, unasema ya kwamba mimi siwezi. Ili hali shetani anafundisha wafuasi wake, anaambia kwamba nataka ulale kwa jeneza kwa siku 7 kisha utapata mali. Wanafuata sheria ya kulala kwa jeneza siku 7, lakini wewe siku 3 peke yake imekushinda. Unataka baraka, baraka itoke wapi? Wacha nikupe siri. Kuingia mbinguni si rahisi. Kuingia jehanamu sio nini? Kupata baraka za mbinguni sio rahisi. Kupata baraka za kishetani pia, mtu asikudanganye ni rahisi. Jaribu uende upate uone kama utapata hizo za kishetani. For example, nilikuwa nasoma history fulani about mambo za Illuminati, mambo za nini, hizo mamovie watu na watch. Si kila mtu ana watch movies. Kuna movie fulani tulikuwa tunafuatilia mimi nikiwa na mume wangu. Mtu ni mchungaji, ni pastor. Lakini hiyo pastor ndiye aende tu asimame kwa madhabahu, ndiye aende tu akuwe na wafuasi kanisani. Kuna jeneza katika rumu yake. Ameambiwa ya kwamba wewe huwezi lala na mke wako. Anakosa kulala na mke wake, lakini analala ndani ya jeneza na analala na msukule, mtu aliyeisha, mtu ambaye alikufa, tuseme tu hivyo, ili tu apokee baraka za kimadhabahu. Yeye anajua vizuri sana anahudumia nani? Shetani. Na ako na bidii sana ya kulala kwa jeneza usiku mzima na mtu aliyekufa ili apokee zile baraka ambazo anataka. Lakini wewe Mkristo unaambiwa ya kwamba tuko na fasting ya siku ngapi? Unasema mimi siwezanangi na hizo vitu. Lakini kesho utakuja katika madhabahu uliyosema, Mungu mbona unibariki?
Huyu mwingine anabarikiwa lakini unibariki. Na kuna mtu amelala kwa jeneza. Mnasikia Illuminati sijui amefanya nini? Ameua mtu. You can imagine mtu anatoa mama yake sacrifice ili apate tu. Lakini wewe huwezi jitoa sacrifice kwa Mungu. Wacha niwafunze kitu. Mungu amesema atawabariki, si ndio? Amesema ya kwamba atawapa kila kitu. Amesema ya kwamba ana mipango mema kwenyu, si ndio? Lakini wewe una mpango mgani kwa Mungu? Aya, akisha kubariki nawe unampea nini? Haleluya. Ama unataka tu kupokea? Jiulize tu, unajua kupokea baraka si mbaya, lakini ni nini ambacho unampa Mungu? Ila hali ukiambiwa rukia Mungu shida. Ukiambiwa chezea Mungu ni shida. Ukiambiwa ya kwamba kesho nataka uoshe hiyo madhabahu, sitakuwa niko kazini. Haleluya. Na bado unataka baraka za kimadhabahu. Utapokea kweli? Kuna maserafi mahali hapa, kuna makerubi mahali hapa. Lazima kukuwe na mle mtu wa kuchochea moto ili haya maserafi yasifanye nini? Yasitoke katika madhabahu. Unaambiwa ya kwamba tunahitaji fasting kwa ajili ya kanisa siku 2 ama siku 3. Unasema ya kwamba mimi hapo mimi siwezanangi. Mimi mambo ya fasting nikifunga tu siku moja nitakufa njaa. Unasahau kwamba kwenyu nyumbani umshailala njaa siku 2 3, lakini haukukufa. Lakini ukiambiwa fasting ya kanisa unasema ya kwamba utakufa. Alafu kesho unaanza kusema ya kwamba mbona ule alibarikiwa na mimi sikubarikiwa. Umesahau ya kwamba kuna siku alilia siku 3 akiambia Mungu inua madhabahu ya neema, Mungu inua madhabahu ya deliverance, Mungu inua madhabahu tofauti. Wewe ukiambiwa unasema siku 2 hauwezi. Haleluya. Ukitaka baraka garamika. Ingekuwa basi unakuja unapokea tu, ni wangapi wangekuwa nayo? Wote, si ndio? Wangekuwa wote. Lakini unapata unakuja, lakini kugharamika inakuwa. Unaambiwa basi hata toa tu 100 kwa madhabahu. Unasema hii 100 siwezi toa, wacha niende nikule kitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikwambie, jifunze sana kuweka Mungu ndani yako. Jifunze sana kusikiza Mungu anataka uende wapi. Jifunze sana kujua Mungu anataka ufanye nini. Jifunze sana kusikiza sauti ya watumishi wa Mungu, kwa sababu kupitia kwa hizo sauti utabarikiwa. Kupitia kwa hizo sauti utafanikiwa. Kupitia kwa hizo sauti utaenda mbali. Hiyo magari ambayo unataka, kupitia kwa hizo sauti utapokea magari. Unapotii Mungu, unapokea vitu vya Mungu kirahisi. Haleluya. Wacha tu uchungu wako ukawe ushuhuda kwa wengine. Yale mapito unayopitia, wacha ikawe ushuhuda kwa wengine. Yale matatizo unayoyapitia, wacha hayo matatizo yakawe ushuhuda kwa wengine. Usikae tu mahali pamoja. Usikae tu kingoja Mungu. Wewe tafuta Mungu mpaka umpate. Sogelea Mungu mpaka umpate. Wacha maadui waaibike, wacha watesi waaibike, wacha waliosema utafika wenyewe waaibike. Historia yako ianze leo. Historia yako wacha ianze leo. Kuanzia tarehe 1 tuko na fasting from date 1 to date 14. Nani ako willing? Thank you. Unaona mtoto ako willing. Thank you baby. Uko sawa kabisa, Mungu akubariki. From date 1 to date 14 tuko na fasting. Watu wanashindwa, ai Mungu wangu hapo nitaingia ama niache? Sio rahisi. Hata sisi wengine wetu tunajikaza. From date 1 to date 14 tuko na fasting. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni unakula mchele ya white.
Ananiangalia anasema unasema nini wewe? Unasema nini? Mimi niache tu nyama yangu. Kwanza kuna wale wameandika menu ya nyumba. Unajua Monday nakula ugali na nyama na sukuma. Tuesday nakula machapati na mandengu. Wednesday ni mimi ndio huyo na samaki. Alafu unaniambia mimi nifunge. Ah, sijakulazimisha. Sawa. Sio lazima. Unaweza enda huko ukakufa we, ukasema Milly ndiye alifanya. Hapana. Lakini kama utakuwa willing, no problem. Wingia tu sawa. Kama utaweza. Lakini mapastors, ukuwe willing, ukose kuwa willing. Nataka aje pastor? Reason fasting. We are fasting because of this ministry and God to lift your life up. Vitu ngapi? Usikuwe unakuja hapa nakwambia toa sadaka, unajificha ficha, unashika simu, unafikiria wacha nitume, watafikiria natuma, unakosa kutuma. That is what we are going to deal with. Tunaomba kwa ajili ya maisha yako kuinuka, na pia tunaomba ni kwa ajili ya hii madhabahu ya Neema Harvesting kufanya nini? Kuinuka. Kwa sababu mahali hapa, let me tell you, ukiachia mtu wa Mungu kazi, yeye aliitwa. Na wewe kuna mahali ambapo utaenda upate kwamba kuna kazi unastahili kufanya. Lazima utatafuta wasaidizi, si ndio? Yeah. So, hii kazi ndio hapa mahali mkuje mpokee baraka. Ndio ukuje upokee kitu yako hapa. Do you know, unaweza kuwa hauna pesa. Unaweza kuwa una kitu ya kumtolea Mungu. Inaeleweka. That is life. Okay? Lakini unaweza jinyima ukaambia Mungu, kupitia kwangu naomba Mungu mtu fulani akapokea uponyaji. Kupitia kwangu mtu fulani akapate kazi. Kupitia kwangu mtu mwingine asiwahi fungiwa nyumba. Mungu, jinsi uliniondoa maisha ya kufungiwa nyumba, pia na huyo mwingine asifungiwe nini? Yeah. Na unapo fast, let me teach you something. Unapo fast, unalisha nini? Nafsi yako. You can imagine, miaka hizi zote umekuja umeishi hapa duniani, umelisha tu mwili peke yake, na kila siku unakujanga wapi? Kanisani. Sikatai kusikiza hii neno, pia unalisha nini? Nafsi. Lakini kuna ule muda wako unafaa ujitenge na Mungu, uambie Mungu, sasa najitoa dhabihu iliyo hai, nataka wewe Mungu ni ufanye, uniinue katika level nyingine. Labda kuna maisha ambayo naishi unatamani, labda kuna maisha ambayo rafiki yako anaishi unatamani, labda kuna kitu ambayo unataka katika maisha yako, lakini unapata hata umetoa madhabihu lakini haifanyiki. Jaribu sasa kutoa nafsi, waambie Mungu, navunjika na kuja nikiwa nimenyenyekea, natamani sasa ukafanye kitu ndani yangu. Sawa? Hiyo ni kuwa kama unahitaji kitu. Kama utaweza utaniambia, ili tunapoomba nisikuwe naomba. Unajua kuna wale ambao wakiingia fasting unapata kuna wajazoea, so unalemewa. Unaweza pata hata maumivu, unaweza gonjeka. Sawa? Unaweza gonjeka, unaweza fanya nini? So kama utakuwa fasting ya hizo siku ambazo nimesema, utaniambia, utanipigia simu yangu uniambie, ndio tunapoomba tukiwa mapastors, tukiwa wapi, tunapoomba tunaweka majina zenyu hapo ndani. Hallelujah. Nani ako willing? God, Jesus Christ, Son of God. Uko willing? Utaweza? Jioni unakula tu mchele peke yake. Jioni unakula tu mchele mpaka siku 14 ziishe. Sio mchele na stew, usijaribu kuweka nyama. Nyama tunaweka kando. Na ukifanya hivyo utapata kuna kitu kinabadilika ndani yako. Sio lazima ukuje uombewe mahali hapa ili upokee. Sio lazima ukuje uwekelewe mikono na mapastors tofauti. Kuna wengine wamebeba malaana. Ukikuja wanakuwekelea malaana na ujui.
Kuna wengine wameenda kwa waganga, wameshikashika maroho za waganga, mnakuja unaekelewa mikono na mjui. Jifunze kujipigania pia. Huyu ni msaidizi. Hawa wenye unaona hapa ni wasaidizi. Mahali penye unapata umelemewa sasa, kuja umwambie, "Pastor, najaribu hii lakini nashindwa." Afanye nini? Akusukume. Anapokusukuma usiende tu umesukuma ukae tena. Wacha kusukume na uendelee. Akishakupitisha katika huo mpaka, wewe sasa endelea tena kusukuma gurudumu. Naye Mungu atafanya nini? Atakuinua. So mapastors, upende usipende. Pastor Maxwell anaona tu we mtu ananijaribu. Pastor Ki, awe tunaenda na wewe. Wewe siwezi kuuliza. Wewe nakujua utaweza. Irene. Utaweza. Amen. Amen. Hizo mashamba tunataka zipanuke. Lazima zipanuke. Lazima kazi iendelee. Lazima Neema Harvesting magari zisimame hapa kama 5. Ama unataka kuona makanisa zingine zikiendelea na nyinyi mko chini? Hapa mimi yangu inatangulia. Wacha Bishop alisema mwezi wa 8. Anaweka tu hivi na mimi pia, mimi na hapo na yangu. We niangalieni vizuri. Simseme amen. Pastor, nikinunua yangu nafuata, si ndio? Una hapa lazima magari zijae. Ama ni deliverance tu zinakuanga na magari. Ati Catholic, PCA. Ati hizo ndio za magari. Ati hizi si za magari, kanisa za kiroho si za magari. Ni za magari, si ndio? Neema ni sisi tunaanzisha. Kabla neema ambazo zimefunguliwa kule zikuje, zitakuja zipate zimefanya nini? Zimepack. Amen. Jipigia makofi kama utanunua gari. Piga tu makofi. Piga tu makofi na furaha. Kama unanunua gari piga makofi. Wale wa kununua mabaskeli wa mko wapi? Wa kununua mabaskeli hawayuko. Mkanyamaza nyi wote. Kila mtu anataka gari. Sawa, tia bidii. Mimi nitaomba. Nitaomba sana. Ni kwa ajili yako. Sitaomba hata ni kwa ajili yangu. Nitaomba ni kwa ajili yako. Haleluya. Anaponiinua, kwa sababu mimi zangu zishafunguka. Mbingu ilishanena. Haziwezi fungika tena. Amesema ya kwamba ati akifungua hakuna wa kufanya nini? Wa kufunga. Na akifunga hakuna wa kufanya nini? Mimi alishanifungulia. Maadui walishaibishwa. Wale walikuwa wanaongea vibaya walishaibishwa. Walionibandika majina mimi ni malaya, sijui Kobili ni Kobili ni wapi? Where is Kobili? Niliitwa majina za Kobili huku mimi ni malaya wa Kobili. Hata Kobili yenyewe sijui. Saizi wananiita pastor. Sikia, imagine naitwa pastor. Pastor unaniitaje? Mimi naitwaje? Reverend. Nimepewa jina ingine. Ay, ati from malaya to pastor to reverend. Ay. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na wewe utainuka. Sema utainuka. Ambie Bwana utainuka. Ambie utainuka. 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 Wewe sio wa kuombaomba. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni wa kupenya. Wewe ni wa kupanda. Amen. Uone vile nimeng'ara. Yaani nikitembea najisikia. Nikimagine nilikuwa nakuja na nguo za slit. Nguo ya 500 hiyo ndio Sunday best. Slit imefika hapa lakini nitafanya nini na hiyo ndio niko nayo. Lakini saa inakuja inafika kwa miguu. Ninapotembea inafika kwa miguu. Niko na nguvu ya kukimbia. Eti ni kwa sababu amenibariki. Niko nguvu ya kuinuka. Amen. Mwingine aliniambia, huyu anavaanga nini huyu? Kuna ambaye aliniambia, kwani hajui kuvaa? Hajui kuvaa. Anavaanga vitu tumemshika ndio aonekane. Walisema ati navaa tu wenye tumenishika ndio nifanye nini? Nionekane. Lakini nilikuwa najua kwamba hiyo ambayo inanishika ndio na afford.
Hiyo tu ndio na afford. 300, 200 ndio na afford. So huwezi ninunulia lakini unaongea. Ati saizi inafagia chini. Wewe ona wacha nitoe hili ndio mjue inafagia chini. Inafagia chini. Haleluya. Mungu amenibariki, inafagia. Ilikuwa inafika huku, saizi inafagia chini. Walikuwa wanasema mimi sistahili, saizi wananiita ninastahili. Walikuwa wananiita majina eti mimi ni wa klabu, saizi wananiita bishop, ati reverend, eti pastor. Haleluya. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, neema ya juu. Pokea neema, neema ya kubarikiwa. Pokea neema, neema ya magari, neema ya ushindi, neema ya baraka. Amen. Hizi sasa ndio za heshima. Hizi ndio za heshima. Sisi sasa ndio tunasema ati sisi tuko na heshima. Ati wewe unalala na wanawake wengi, huyu hata hawezi niombea. Ati huyu ona venye amevalia, ili hali wajui tatizo lako ni gani. Hawajui hauna pesa, kazi ni kuongea. Hawaja kununulia wakupee, kazi yao ni kuongea. Mungu akishashusha anaweka baraka. Utavaa kama ni viatu utavaa. Haleluya. Kama ni mrefu utavaa. Haleluya. Haleluya. Tunavaa zile ambazo zina heshima, si ndio? Zile ambazo zimepita magoti, zile ambazo hazionyeshi mapaja. Haleluya. Ni kwa sababu ameshaweka tika, kwa sababu ameweka tika, kwa sababu ameshasema Yesu, kwa sababu ameshakuwekea muhuri. Amen. Haleluya. Lazima wacha niwaambie, mimi nitaringa. Nitaringa kwa sababu nini? Ile wakati ambao sikuwa nayo walikuwa wananicheka sana. Ile wakati ambao nilikuwa nakuja ati kiatu imepasuka huku chini, siwezi inua mguu, waliongea. Lakini sasa nimepokea. Hata nyinyi pokea, hata nyinyi pokea, hata wewe pokea hiyo baraka, pokea. Amen. Mume wangu hakuwa na pesa ya kunishukisha nywele. Nilikuwa nakuja hapa nikiwa nimechakaa. Alafu wanasema ya kwamba na venye Bravo anajifanya fanya, hata nywele ya 500 tu hawezi. Hata nywele ya 500 hawezi mshuka. Nakumbuka kuna dada mmoja kwa hii kanisa, kwa sababu alisikia hiyo neno, alikuwa anakuja kwangu ananishuka nywele, namtafutia tu 200 peke yake, hiyo aibu iondoke ili bwana wangu asiongelelewe tena. Haleluya. Alikuwa ananionea huruma, ananiambia acha nikushuke. Siku nyingine nakumbuka tukiwa fasting kwa nyumba yangu, huyu dada Winfred, aki Mungu wewe, aibu huwa zinaondolewa. Alikuja kwangu akaniambia, Emily, acha nikushuke, acha kukaa hivyo. Akanishuka. Hiyo siku tulikuwa tunaenda fasting usiku mzima wakiwa na mume wake. Yeye anashuka, mume wake anamalizia. Na nilikuwa nimemwambia nishuke zenye zinafika huko. Wacha niwaambie, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Hautabaki wa kawaida. Hautabaki wa kawaida. Ni mapito. Watanena, lakini atakuinua. Wakati ukifika utapenya. Saa hizi nashuka kila wiki, kila wiki. Ni venye nilikuwa nimechoka, sikutoa hii. Sijui mbona niko nayo bado. Hata nikaulizwa na huyu ambaye ananishuka, kwani rada? Hebu ambie mwenzako rada. Ni shida iko wapi? Nikamwambia nilikuwa naenda mahali, ni venye nimechelewa. Wacha nikwambie, utakuwa unabadilisha. Ambia jirani yako utabadilisha. Kama hataki kubadilika, achana na yeye akae hapo. Wewe mwambie utabadilika. Ambia jirani utabadilika. Hizo nywele utabadilisha. Hizo mavazi utabadilisha. Viatu utabadilisha.
Haleluya. Akikubariki, kubali baraka. Asikubariki ukae chini uonekane wafifu, hapana. Kubali baraka. Akikupea onyesha amekupea. Wengine wanaogopa kuonyeshana ati utarogwa. Ya Mungu hairogeki. Ya Baba hairogeki. Hata waseme nini, haiwezi kukukuta. Haleluya. Hata sasa navaa heels. Navaa heels. Heels ya kwanza huyu ndiye alinipea. Nikakuja kwa hii kanisa nilikuwa natembea sijui aje, yeye mwenyewe ndiye aliniambia natembea vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Bishop akanibaia hii ili yenyewe moja. So nilipovaa akaniambia hata uvae ukai kuvaa hili, wacha tu. Kaa vibaya. Yesu anaweza badilisha. Yesu anaweza akakupa ushuhuda. Mungu anaweza badilisha historia kwa wale waliokucheka. Mungu anaweza badilisha historia. Wengi walikuwa hapa, walitoka kwa ajili ya aibu. Wengi walienda kwa ajili ya aibu. Wengi waliaibika. Sema waibike. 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 Sema waibike. Waliokucheka waibike. Waliosema mabaya juu yako waibike. Waliozungumza mabaya waibike. Amen. Haleluya. Na bado baraka zinakuja tu. Zinazidi. Baraka zinafanya nini? Ambia huyo mwenye anafinya macho kando yako asifinye macho. Hata afinye, atafinya, atabaki hivi. Atabaki tu hivi. Atashindwa kufungua. Mwambie usifinye macho. Wacha kuzuia baraka yangu. Mwambie acha kuzuia baraka yangu. Na ukiona mtu aseme, jua huyo ndiye anazuia. Huyo ndiye ana kinyongo. Huyo ndiye ameshikilia zako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mubarikiwe. Mbarikiwe. Mubarikiwe mpaka mshangae. Mubarikiwe mpaka mshangae. Mubarikiwe, familia zishangae. Mubarikiwe, maadui washangae. Mubarikiwe, watu washangae. Wakose maneno, wakose maneno, wakose vikao, wakose maneno. Amen. Jesus. Oh Rabbi, unastahili. Hakuna mwingine kama Yesu. Anastahili sifa na ibada. Jesus Rabbi. Oh Jesus. Jesus. Prediala livoshi kataladiala. Rabbi. Livoshi kaladiska vila. Riboshi kantaladiala. Yekloda paradiska vila zikaladiska. Jesus. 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 Yesu ndiye mkuu. Yesu ndiye mwema. Yeye ndio msaidizi wetu. Yeye ndio kimbilio la maisha yako. Yeye ndio mwanzo na mtangulizaji wa maisha yako. Yeye ndiye anaanza, yeye ndiye anamaliza. Oh Jesus, viti tatataladishka. Livoshi kaladishka ya vila. Liproda paradiala vila zikaladishka. Fikiria tu hayo maisha yako ambayo unaishi. Anza tu kunena na Bwana, mwambie Mungu haya maisha siyataki. Ambia tu Bwana haya maisha siyataki. Usijamazishe kinywa. Kama hutaki maisha mabaya, ambia Bwana. Ambia tu Bwana hayo maisha hutaki. Maisha ya kubaki mahali pamoja hutaki. Maisha ya kusemwa hautaki. Maisha ya kuitanishwa na waganga hutaki. Maisha ya kuitanishwa na watu wastahili hutaki. Ribo baba biyo titataladiska vititataladiala. Yebo shikaladiala livo sentakelediska. Rikroda paradiala bashaka ine prediala. Yekaya paradishka vila. Usitosheke nayo maisha.
Hayo maisha sio yako. Hayo maisha ya kuhangaika sio yako. Hayo maisha ya kulia sio yako. Maisha ya kuombaomba sio yako. Usihangaike mahali pamoja. Nena na Bwana tu. Tafakari ndani ya moyo wako, nena tu na Bwana. Simama katika miguu yako. Tafakari ndani ya moyo wako, nena na Bwana tu. Piala tikia la tipiola. Simama tu katika miguu yako. Livosi kaladishka paradishka vilo. Yebosi taya kelediala livo. Rikrada paradishka vilo. Yesu unaweza. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna mwenye nguvu kama zako. Hakuna mwenye rehema kama zako. Yesu unastahili sifa na ibada. Yesu unastahili sifa Baba. Unaweza Bwana majeshi. Uniongoze Yesu. Ivosi katalidiala livo. Uniongoze bado nakuhitaji. Uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakutamani, niongoze nifike salama. Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze. Yesu ulisema, ulisema
Naposhindwa nikuite,
Yesu, hivi leo nakuita, nisikie. Yeah, usiende mbali nami, usiniache Yesu,
peke yangu. Mungu wangu uniongoze.
Yesu ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite,
Yesu, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu
uniongoze.
Yesu ulisema,
Ulisema naposhindwa
Yesu, nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu
uniongoze.
Yesu ulisema, ulisema Yesu,
naposhindwa nikuite,
hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu
uniongoze.
Yesu ulisema, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu Bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu watamani, niongoze nifike salama. Mungu wangu uniongoze. Yesu ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite,
Yesu, Yesu, Yesu,
hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
Poshikaya.
Mungu wangu uniongoze.
Yesu ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite,
Yesu,
hivi leo nakuita, nisikie.
Yesu,
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze.
Anza tu kunena na Bwana. Ambia tu Bwana kuongoze. Ambia Yesu tu akuongoze. Usinyamaze machoni pa Bwana. Usinyamaze. Ambia Bwana akuongoze. Ambia Yesu akuongoze. Libozi katalediala. Yebozi kaya paradiska. Yeklediska vilaseta. E Baba tuongoze Jehova. Ingilia kati ya maisha yetu. Yesu tembea ndani yetu Masia. Tuongoze katika anga. Yesu onekana katika anga. Roho tembea ndani yetu Baba. Achilia msaada Jehova. Kuna wengi walilia, wengi wanahangaika, wengi wanateseka. Yesu onekana. Roho tawala Bwana. Yesu achilia msaada. Baba achilia msaada. Roho achilia msaada. Wakumbuke Rabi. Yesu wakumbuke. Hosana wakumbuke. Mfalme wakumbuke. Wengi wamelia, wengi wamehangaika. Yesu wakumbuke. Roho wakumbuke. Ondoa vicheko, ondoa laana. Yesu achilia. Pia baba piana. Libosikiana. Yekaparadiana. Achilia msaada, achilia neema, achilia upendo, achilia Roho, achilia Yesu,